Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya kusambaa kwa ujumbe ulioandikwa na ShaffihDauda kupitia ukurasa wa Twitter na ukurasa wa Instagram akiandika akisema kuwa breaking news, muda wowote kuanzia sasa mwekezaji wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo atatangaza kujiondoa katika klabu hiyo kama mwekezaji. Sababu iliyopelekea Mo kufikia hatua hiyo ni kutoelewana na viongozi kwenye baadhi ya mambo. Taarifa zaidi zitaendelea kukujia. Huyo ni ShaffihDauda kupitia ukurasa wake wa Twitter akiwa ametweet ujumbe huo. Lakini baada ya ujumbe huo kutokea katika ukurasa wa Twitter wa ShaffihDauda ambaye ameonekana kuwa ni mpinzani kiasi fulani na Simba Sports Club, hata kipindi ambacho Simba Sports Club alikuwa akishiriki michuano ya kimataifa katika klabu bingwa barani Afrika, ShaffihDauda alithubutu kuwaita Simba underdog na kusababisha kushambuliwa sana na kusababisha kushambuliana sana na Haji Manara kupitia kurasa za mitandao ya kijamii na hata vyombo mbalimbali vya habari. Basi Mohamed Dewji Mo yeye alimjibu kwa kutumia hekima nyingi akisema kuwa katika ukurasa wake wa Twitter akisema, watu wenye nia mbaya kazi yao sio kujenga, ni kuvunja tu. Kaa nao mbali, narudia, kaa nao mbali sana. Huyo ni MoDewji akimjibu ShaffihDauda pasipo kumtaja jina, lakini akisema kuwa huyo ni mtu mwenye nia mbaya na kazi yake ni kubomoa sio kujenga. Basi wewe mdau wa michezo na mdau wa Simba Sports Club una maoni gani juu ya maneno haya ya ShaffihDauda kuwa Simba Sports Club huko mambo si mambo hivi tu, ikiwa imetokea kuwa Simba wakiwa wanacheka baada ya kumrudisha Ibrahim Ajibu na sasa kutaka kuwatia majonzi wekundu hao wa Msimbazi? Basi dondosha comment yako katika comment section ili tuweze kuwa pamoja, na kama bado hujasubscribe basi hakikisha umebonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na bonyeza kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.